Fungua ubongo na fikra tunduizi kutoka kwa muhenga wa karne ya 21. Hii ni sehemu ya 5. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Fikra tunduizi namba 43. Jamaa mmoja aliuliza hivi, Adamu alipeleka ng'ombe kwa kina Eva au tunakomoana tu? Sikiliza alivyojibiwa. Mwenzako alitoa mbavu zake kabisa, wewe unalalamika ng'ombe. Chefu, ujumbe. Unapokuwa mbele za watu ni bora ujikalie kimya ili wakabaki wanaulizana. Hili jamaa akili zimo au hazimo kuliko kuongea na kuthibitisha jamaa kweli hazimo. Fikra tunduizi namba 44. Mwalimu wa hesabu aliandika ubaoni 36x jumlisha yx mkato 2 ya 3 yx jumlisha b sawasawa na 0 na kuwataka wanafunzi watatue tatizo. Mwanafunzi mmoja alisimama akachukua duster, akafuta ubao kisha akasema, mwalimu tatizo limeisha. Ujumbe, kuna matatizo mengine yanahitaji duster tu. Futa, songa mbele. Dunia ina mengi, shughulika na unayoyaweza, acha kupoteza muda. Fikra tunduizi namba 45. Kwani mtu akikwambia sura kama ganda la limao, una haja gani ya kupoteza muda kuthibitisha wewe sio ganda la limao? Lini chafi ya mpishi kazima moto? Ni nani aliyeitwa mbuzi akageuka mbuzi? Kama hayupo, kwa nini kukimbiza kuku mweusi gizani? Mtu akikwambia wewe ni nyani, mwambie sawa kabisa. Maana ni nyani tu ndio anaweza mcheka mwenzake kwa nyuma. Fikra tunduizi namba 46. Kosa la ng'ombe wa mbele kuchelewesha mwendo. Anachapwa ng'ombe wa nyuma ni ujumbe kwamba ukitenda mabaya watakuja kulipa watoto na wajukuu zako. Hakuna baya linalokwenda bure, hata ukifa lazima lilipwe. Hata wewe yawezekana unateseka leo kwa sababu babu zako waliumiza watu. Ishi vizuri na watu kwa usalama wa uzao wako. Fikra tunduizi namba 47. Kama unajua umetoka familia maskini, kitakachokuvusha kirahisi ni akili yako, sasa na hiyo nayo ukiichezea umekwisha. Fikra tunduizi namba 48. Maji ni uhai lakini yanaua. Ni methali inayotufundisha kwamba wazazi ambao ni chanzo cha wewe kubarikiwa, ndio hao wanaweza kuwa chanzo cha wewe kulaaniwa. Watunze wazazi wako ubarikiwe, watelekeze ulaaniwe. Kumbuka hata jani la mgomba wa ndizi kuna siku litanyauka na kuwa majani makavu yasiyo na ukijani tena. Fikra tunduizi namba 49. Sio kila mti unaopigwa mawe una matunda. Mingine inanyoka ni hekima inayotukumbusha kwamba kabla ya kulalamika unaonewa, angalia ni wapi ulikosea, kwa sababu ukinya njiani huwezi kukwepa nzi wakati unarudi. Ubaya ni mkopo wenye riba utakaoulipa kwa riba. Fikra tunduizi namba 50. Mti ulionyoka ndio unaochanua mbao msituni. Ni methali ya Kiafrika inayotukumbusha kwamba ni hatari kusema ukweli katika jamii yenye wajinga wengi. Ukinyoka lazima ukunyoshe. Kwa hiyo ili uwe salama, ukimaliza kusema ukweli kimbia. Fikra tunduizi namba 51. Mpapai hauli mapapai yake ni methali inayotufundisha kwamba kuna vitu Mungu anavipitishia kwako kwa ajili ya watu wengine. Wapatie tu, maana hata ukikaa navyo huwezi kuvitumia. Hata nyuki anatengeneza asali lakini hali asali. Yawezekana huu utajiri wako ni wa ukoo mzima. Mungu alifanya kuupitisha kwako maana aliona wala wewe ndio una akili. Ukiendelea kula peke yako utafilisika vibaya. Fikra tunduizi namba 52. Ukiona mbwa wako anakubwekea, jua kuna mtu anamlisha. Mbwa ni mbwa tu. Akipata wa kumlisha, mbona anaweza kukung'ata hata wewe ulimnunua. Ujumbe wa msemo huu ni kwamba ukitaka mtoto wako asile kwa jirani usimpige. Mpikie chakula kizuri. Sasa vitabu vya Denis Mpagaze vinapatikana kwa soft copy na hard copy. Kwa hard copy mpigie Patson Chaula bahili wa taifa kwa namba zake 0753 690907. Kwa soft copy tuma 5000 kwa namba 0753 665484. Upate kitabu kimoja, vitabu vyenyewe hivi hapa. 1, ukombozi wa fikra. 2, wasomi huru gerezani. 3, maisha ni kutafuta si kutafutana. 4, ukombozi wa fikra za Mwafrika.
5, viongozi wanaoishi baada ya kufa. 6, miamba ya Afrika. 7, fungua ubongo. 8, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Tuonane sehemu ya 6. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.